Tutu,
Niambie Mwile.
we ni kijana mzuri sana na ninafanya yote kwa sababu nakupenda.
Binti, tafadhali achana na bwanangu.
Sasa bibi yako si ndo mtaalamu mzuri? Sababu bibi yako ana hizi, ana kona kona. Bibi yako iko hivi straight. Bwana mtu fulani kakuroga, bwana yeye mtu kakuroga, huyu yuko hivi. Anakufungukia, ila wengine si unajua wanaficha ficha.
Duniani ni pabaya sana. Sijapapenda.
Mama, ninakwenda duniani.
Duniani?
Ndiyo.
Duniani unafuata nini mwanangu? Kumbuka walinzi wetu wote wamekufa. Duniani ni sehemu ya kujipanga na sio kwenda tu kama unavyofikiria. Bado nakuhitaji mwanangu. Si unanielewa?
Hapana. Usinizuie.
Sio kama nakuzuia. Duniani unafuata nini? Kumbuka walinzi wetu wote wamekufa. Kule sio sehemu ya kwenda kirahisi rahisi. Ni lazima tujiandae. Huwezi kwenda kirahisi rahisi. Kule kuna watu hatari. Hawana huruma. Sawa?
Hapana. Ninahisi kuna kiumbe kinafuatilia mkufu wetu. Sihitaji unizuie.
Sio kama nakuzuia, ila nina maana. Kule kunahitaji kujiandaa.
Nitakwenda.
Hapana, utakuwa umenifananisha. Sisi haturuhusiwi kabisa kutoka katika mazingira haya.
Basi kama ni kufanana mtakuwa mmefanana sana. Halo, mmefanana sana. Alafu ni jana tu nimeona, yaani mtu kama wewe nimemwona pale nyumbani kwangu. Sasa nikashangaa kukuta huko, sema hey, jamani. Kumbe pia wanatembeaga mpaka kule kwetu. Tena umevaa fresh tu, umependeza nini, kijinzi kinini, yani fresh.
Watu wawili wawili.
Hatari sana. Ila nimependa sana mazingira yenu. Yaani pamepoa, yani upepo nini, vindege ndege kwa mbali. Lakini mjini makelele yamezidi sana yani. Hata utulivu hamna. No.
Nimefurahi kama umeyapenda mazingira yetu. Si tushazoea haya mazingira. Muda mwingine tunacheza na miti, tukizunguka kidogo miti. Tushazoea.
Mazuri sana. Sasa unajua mimi nimekuja kwa ajili ya matatizo Mwile, na kama nilivyokuhadisia matatizo yangu. Kitu ambacho kinanichanganya sana ni kwamba kumbukumbu zangu bado hazijarudi. Yaani kuna muda sijui mimi ni nani. Yaani mimi kia nikilala yaani basi. Yaani kuna baadhi ya vitu vingi sivikumbuki. Sasa anajaribu kuumiza kichwa, ndio maana nimekuja huku ili mnisaidie.
Kuna kitu kinaendelea ambacho hukijui. Lakini naomba tutoke katika mazingira haya ili nikusaidie. Ila kabla sijaenda kukusaidia, ningeomba uvae kama mavazi yangu haya.
Yaani nivae mavazi mengine kwa juu?
Ndiyo. Ili niweze kukusaidia.
Ah, sawa, yani kama hayana madhara kwangu mimi sina shida.
Hayana shida yoyote. Twende nikakusaidie.
Ndiyo. Sawa.
Wow, mbona wewe unazingua sana mshikaji wangu na kupigia simu patikane? Ulienda wapi?
Nienda kwa bibi yangu Morogoro anaumwa.
Pole, pole sana.
Asante.
Anasumbua na nini?
Sielewi. Mama magoti, yaani unajua sana nauza unachangia.
Poleni.
Pole.
Pole, pole ya nini sasa?
Si umenitafuta sijapatikana kule, nahisi mtandao unasumbua.
Anyway, tuachane na hayo. Na mwanangu aitwa Ramsey. Jana kuna vipengele vyake alikuwa ameelekeza, sijui kuna watu sijui yaani hawaelewelewi, sijui wanamloga, sijui ni wachawi. Kwa hiyo aliomba umsaidie, umpeleke kwa bibi yako kule.
Kwa nini yeye?
Kwani usimpeleke kwa watu wengine wewe?
Sasa bibi yako si ndo mtaalamu mzuri? Sababu bibi yako ana hizi, ana kona kona. Bibi yako iko hivi straight. Bwana mtu fulani kakuroga, bwana yeye mtu kakuroga, huyu yuko hivi. Anakufungukia, ila wengine si unajua wanaficha ficha. Sasa bibi yako si mtaalamu.
Kuna wataalamu wengine tofauti na bibi yangu. Unaweza ukampeleka. Haya, nimeongea lini nimpeleke? Niwapeleke.
Ah, swala kuongea lini hakuniambia. Ila hapa nikitoka hapa nitaenda kwake. Nitaongea naye ile pa maelekezo. Afu mimi nitakuletea taarifa zote hizo.
Baridi, fanya hivyo, utanicheki.
Ah, poa, bye.
Hapo.
Bye.
Dada, karibu sana, nimefurahi kukuona.
Duniani ni pabaya sana. Sijapapenda.
Dada, pazuri sana, mimi nimepazoea. Natumai hata wewe kupazoea utapaona ni pazuri sana.
Hapana. Shadia, siwezi kukaa hata masaa matatu. Subiri nikuonyeshe kwamba mimi ndo mkubwa wako. Nimekuja kuanzishia kazi na nina nguvu maradufu.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Samahani, nilikuwa natafuta chumba ko nikaa nimepaona hapa. Naomba kama nitaweza kupata chumba nisaidie.
Si nyumba hatupangishi. Hii nyumba ni ya familia. Kwa hiyo hatupangishi.
Kwa unaishi na nani?
Naishi na mdogo wangu.
Jamani, si unaongea naye tu, unapata tu chumba kimoja. Kimoja tu ndo nachohitaji. Nisaidie tafadhali, nakuomba.
Okay. Andika namba yako. Maana naishi na mdogo wangu, akirudi tutajadiliana. Tutakutafuta.
Lakini hicho sicho kilichonileta.
Kuna kingine tena?
Binti, tafadhali achana na bwanangu.
Bwanako?
Achana na bwanangu.
Bwanako nani?
Matutu.
Makubwa. Matutu ndo bwanako?
Kwa ifanya uelewi. Sasa ni hivi. Leo nimekuja kwa wema. Ukiendelea, nikija mara ya pili, nitakuja kwa shari. Kuwa makini.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumona tu, ona Yupo online hanijibu, penzi kachana kama karatasi aipo. Ah, machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa mama, we sawa, ile nguru inatokota, basi sawa mama.
Matutu,
Niambie Mwile.
we ni kijana mzuri sana. Na ninafanya yote kwa sababu nakupenda.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nataka nikusaidie.
Sawa, mimi niko tayari.
Nitakusaidia. Ila naomba kitu kimoja uniahidi. Endapo nikikusaidia tutaenda mjini.
Ndio. Kama ukinisaidia kweli na kumbukumbu zangu zikarudi na nikajitambua kabisa kwamba mimi ni nani, na kwa pia katika hii ardhi siwezi kukuacha hapa. Tutaondoka wote mjini.
Kweli?
Ndio.
Basi mimi nitakusaidia.
Kweli?
Ndio, na kumbukumbu zako zote zitarudi.
Mimi niseme tu kwamba nitashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo kama wako wa kujitolea kiasi hiko. Lakini pia kuna kitu kinanitia hofu kidogo. Hivi itakuwaje kama bibi yako akija kujua hichi tunachokifanya hapa?
Unajua Matutu, wewe ni kijana mwenye nguvu sana. Endapo kumbukumbu zako zikirudi, bibi hataweza kukufanya chochote kile. Nakuahidi.
Sawa. Basi mimi niko tayari kusaidiwa na wewe.
Sawa.
Mwile. Samahani, tunaweza kuongea kidogo? Naitwa Tanita. Ni kijakazi wa Mwile. Nahitaji kutoka maeneo haya.
Kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo Mwile tunaenda wote au unabaki hapo? Unabaki? Kwa mimi niende. Haya, mimi niko tayari.
Matutu! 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 Matutu!
Vipi? Tumefika?
Hapana.
Sasa mbona tuko hapa?
Tumetoa kwa bahati mbaya.
Haya. Kwa hiyo
Hiyo pete
hii ni pete yangu ndio. Ina nini?
unaweza ukaiamuru tukaenda mahali tunapotaka kwenda.
Sasa mimi sijakuelewa bado. Yaani pete naiamuru vipi? Pete. Huyu nani tena?